Swaiba. Swaiba. Hapa kuonyesha silaha zetu. Swaiba.
Jamani. Sasa utanivunjia hii nyumba jamani, kama ndo Swaiba ndo hivyo unaanza na masarakazi.
Swaiba, mimi nina hasira bwana.
Sasa hasira usiende kwenye nyumba jamani.
Au nipige ya nyuma ili nikuonyeshe kwamba mimi jeshini sikwenda kushangaa yale mabunduki my AK47. Nilikuwa mimi nakaa pale jeshini, nakuwa pale light marker, nakaa pale mwanzo. Wanasema mguu upande, mimi ndo nakuwa mfano. Wale wa nyuma wote wananifuata. Wanasema sasa hapa afande ameingia. Na mimi kabisa nisiende jeshini. Wanajeshi wote waliniogopa, walisema huyu anakuja kuwa tishio la taifa. Maana nilikuwa na uwezo, nina nguvu, nina uwezo wa kuishika silaha nikaimimina.
Hebu niondolee ujinga wako hapa. Hiyo chuma ukivunja hiyo chuma tunagombana. Hiyo tena nimetega hapo.
Mimi jeshini nilikuwa naogopa, nashangaa wewe uniogopi.
Ukogope una nini wewe?
Umepata tu wenyekiti unatusumbua serious.
Una nini wewe?
Wewe umekuwa nani unatusumbua kwenye hii dunia? Kwenye hili taifa umekuwa nani?
Umekuwa nani? Si mwenyekiti wenu wa mtaa mniheshimu.
Mimi hatukupendi. Naomba niseme, nilipiga kampeni kishingo upande kwa sababu niliamini ukipata wenyekiti nitapata fursa za vitu mbalimbali.
Sio hatukupendi.
Lakini mpaka sasa hamna maana ya kuwa mwenyekiti. Ni bora ningeliongoza hili taifa. Maana watu walinipenda, kila mtu ananihitaji, kila mtu ananivutiwa na mimi.
Taifa gani uongozi? Nani alikupenda?
Wengi wanasema nina muonekano wa Kiarabu, wengine wakisema nyonga yangu ni ndogo, laini kama ya mama yangu, hivyo wakanipenda walio wengi. Na mabinti wengi niliofika nao chumbani walipongeza.
Bwana, hebu niachie. Kwa hiyo na mimi nikupongeze, mimi ni binti. Wewe sema kilichokuleta bwana.
Hivi Swaiba, mimi naweza nikanyanyasika na wewe ni mwenyekiti kweli? Hivi una msaada gani muhimu hapa kunipatia zaidi ya kuniandikia barua ya utambulisho?
Una nini? Na haya kuna nini?
Kuniwekea huo muhuri. Au niwe nalipa?
Ni kazi kwa hiyo umeona wenzako sio watu wanalipa 2000 2000.
Niwe nalipa tu sasa.
Wewe licha kulipisha hata siku moja wewe.
Hiyo sasa ndo faida ninayopata, lakini kuna fedha nyingi ambazo nazipoteza kwenye mkondo, naomba bosi weke huu ni mkondo. Napoteza fedha nyingi kwa sababu huwezi kuzizuia, huwezi kukinga kifua kulinda hela zangu.
Haya, niambie ni wapi tuende?
Sababu mimi nadai watu wananizungusha.
Sasa hujaniambia nani?
A lot of money, pesa nyingi. Na mimi sinaga dili bovu.
Nani?
Nikipata fedha ni wewe umepata. Mimi nipo tayari mimi nikose wewe upate.
Hebu naomba kama mtu nakwambia ni nani? Ni nani unahubiri? Ni nani unahubiri? Nani unamdai tuende?
Hivi unavyolala hivyo sawa. Mtu akasema alale na wewe ulalo, wewe hujazaa.
Afu sasa naomba tuheshimiane.
Hivi unakupenda kulala huko.
Kuna watoto ndani, mnaomba tuheshimiane.
Njooni muone kama mmezaliwa na jua. Baba yenu si mtu, ni jua.
Ni nani unamdai jamani? Nitumie cheo changu cha wenyekiti kwenda kumtia ndani. Cheo kikubwa hichi.
Kumtia nini? Kumtia nini?
Polisi.
Hapo sawa. Najua una michezo ile. Nataka nikimbie sasa hivi.
Sina hiyo michezo yako. Ni nani?
Shule Makonde.
Hivi Makonde anatafuta nini umtama?
Yaani yeye chale ambazo zimewekwa katikati ya mwili nyuma kule wakazichomeka ndani.
Hivi Makonde yeye anajikutaka.
Naweza katafuta kule kwenye chale nikazilamba chale tu.
Ah, sasa hiyo michezo yako. Naomba mguu wangu, mguu wako mpaka kwa huyo nani Makonde. Mlikopeshana nini kwanza?
Lot of money. Ni hela nyingi sana. Siwezi hata kuongelea hapa.
Sasa shida unanifichaga Swaiba, ndio hicho kitu ambacho mimi kinanikasirisha.
Unaga kaba ndo shida.
We twende, atatoa hela leo. Leo ndo siku ya kutoa hela. Nini maana mimi kuwa mwenyekiti? Yaani mimi mguu wako mguu wangu, twende kwa huyo Makonde, lazima atoe hiyo hela.
Nimekwambia huko acha kupuuza kutia maagizo kama una hela.
Basi twende.
Yaani huwezi kutia mkwala afu hauna hela.
Sawa, twende, sio hela tutaipata.
Swaiba, mimi naomba hapa hela ikipatikana, sawa. 10% ule.
10% ya hiyo hela. Naomba hiyo swala nilivalie njuga kinaga ubaga.
Fedha. Usivae shanga, hapo tuweze tukaandika hata mkataba.
Naomba. Nijue.
10%, 10.
Sasa hapa siendi kama Swaiba, naenda kama mwenyekiti, lakini rafiki yake ni Swaiba. Umeelewa? Makonde.
Andika hapo, najua utakuwa na shule kubwa. Kila kitu nakiweka kwenye maandishi. Makonde.
Makonde. Sawa? Mdaiwa.
Sugu. Sugu mimi.
Eh?
Sugu.
Sugu. Imefikia kwa akawa mdaiwa sugu.
Ndio sugu, sugu.
Hii ishafika kwenye nani?
Mdaiwa sugu.
Sugu.
Sugu. Sasa kama hatolipa sawa.
Kama hatolipa
Atakuwa mke halali wa mwenyekiti.
I miss to me yo.
Okay.
Used to me. Labda wewe.
Mimi nikukabidhi.
Ah, sasa Makonde nampeleka wapi ile baba?
Hili ni kubwa.
Nalo ndani. Sawa. Kama hatotoa, sawa. Sawa. Makonde. Basi tunaweza tukamchukulia vitu vyake vya ndani.
Makonde. Vyake vya hana.
Eh?
Hana.
Eh?
Hana, labda tumnunulie afu tuvichukue.
Eh?
Hana, hajawahi kupata maisha.
Haya basi.
Huwezi kupata maisha ya kuuza samaki jamani. Nishakwambia kuna baadhi ya biashara mtu unauza samaki, sawa?
Basi haya
Yaani wewe ni mtu akwenda feri kwenda kuchukua samaki, huwezi kuwa tajiri. Mtu unauza genge. Sawa, kuhusu utajiri, utajiri meyo.
Kama Makonde hatuweza kulipa.
Hatuweza kulipa, bali kiapo
Sawa. Sasa tunamfanyeje kama ana mali tunamfanyeje?
Tutamlamba shingo kama adhabu, namlamba shingo.
Unaweza kulamba shingo ya Makonde?
Ni kama tutakuwa tumejipa adhabu sisi. Twende sasa.
Hiyo adhabu.
Mimi narudi hapa kwa backflip, narudi kwa ya nyuma.
Yaani utanivunjia hii nyumba. Yaani hii nyumba utanivunjia.
Pia nataka nirudi.
Yaani hiyo antena nimetega jamani Swaiba. Hiyo antena nimetega.
Sasa unaangalia nini kwa taarifa wewe? Jamani, taarifa za vifo. Iringa mtu abakwa, unafaa watu akibakwa.
Kama mwenyekiti lazima niwe nafuatilia taarifa ya habari, utaniharibia wewe. Hebu tuende kwanza.
Obama, mtumishi Obama anajifanya mchungaji anakula mifugo, alivyo mjanja na chagua
No upala.
We Makonde, we Makonde, we Makonde.
Serikali. Serikali zuia huko akichomoka tunamshika serikali.
Aya, we Makonde, hebu njoo, njoo, hebu njoo.
Njoo. Njoo.
Subiri kwanza sawa.
Jamani, hodi serikali tumefika hapa jamani.
Unasikia? Mwambie hayupo. Hayupo.
Hodi jamani.
Nani?
Sio nani mngetoka jamani, mwangalie serikali iko Makonde.
Njoo. Makonde.
Ah, samani.
Nani huyu ni mke bwana? Habari yako?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Tunamwomba Makonde, wewe hatuna cha kuongea na wewe.
Ah, mume wangu hayupo, ametoka.
Hivi tena unajua hii ni serikali?
Ametoka. Najua.
Unajua unaongea na serikali? Yaani kwenye ile awamu ya sita, hii ndio sita na robo.
Namjua vizuri.
Mimi nimo.
Akia Mungu, mume wangu hayupo, mimi siwezi kuwadanganya.
Makonde hana pa kwenda, hana akishauza samaki
Makonde baada ya samaki huna pa kwenda.
hana pa kwenda. Tunamwomba Makonde mtoe ndani.
Andika tarehe ambayo hujamkuta Makonde.
Yaani ndio hivi hivi.
Au usiniangalie mimi malipo haya hayawezi kuwa penzi.
Wanaga watu napindisha sheria kumbe mnataka wenyewe.
Na usiniangalie.
Mume wangu ametoka jamani.
Eti wasichana wakishanionaga mimi mzuri basi kila mtu ananitaka, eti atanitoa kwenye reli. No. Siri, siri.
Tarehe ya leo hii hapa.
Tarehe.
Tumemkosa Makonde. Sawa.
Sawa.
Kiutaratibu na sheria zangu za ofisi kama mwenyekiti.
Inabidi ulale na huyu.
Hakuna.
Sasa ulale naye au?
Ngoja tuweke kwanza nani fine.
Fine.
Mimi simo.
Fine.
Fine.
Kwa hiyo Makonde ana fine 50,000. Mwambie tu hiyo ni kumsumbua mwenyekiti kutoka ofisini kuja hapa, alafu Makonde eti hayupo.
50,000 na kulala na mdaiwa. Mdai. Mgeni.
Ana kazi gani mpaka asiwepo?
Ametoka. Sasa unafikiri sisi tunakuwa ameenda kutafuta jamani.
Anatoka nenda wapi? Kutafuta nini?
Jamani, unajua mimi ni mke wake na nina watoto nimezaa naye.
Nipe, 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 sijaipata bado. Nipe, sijaipata bado, nipe.
Nikupe. Ameenda kufanya nini?
Ameenda kutafuta pesa kwa ajili ya familia.
Asante baba.
Watoto gani?
Nipe tena, nipe tena.
Watoto wangu ambao nimezaa naye.
Asante, nipe tena. Asante.
Zimekuwa nyingi.
No, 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 no. Sasa nini maana ya uongozi?
Haya, faini 50,000.
Nini maana serikali kuwa na mkono mrefu?
Mkono ni sasa tujamku njoo kwanza.
Faini ya nini jamani?
Nipe, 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 nipe.
Njoo kwanza.
Nipe.
Sasa nimpe ndio huyo hapa.
Nipe.
Sasa hii faini haina maana, niandikeni namba yenu ya simu, mimi akija nitawapigia.
Ama njoo, ama cha namba.
Waka, sijasikia.
Nishawaka.
Serikali, waka.
Sasa nitavua nguo sasa ndugu yangu.
Serikali ipige kelele. Serikali ipaze.
Hebu njoo. Njoo. Serikali ndio nisikilize. Sawa. Makonde hana pa kwenda. Sawa. Makonde yupo ndani. Na uhakika huu Makonde hana pa kwenda, yupo ndani. Sasa kuna mbinu hapa naipata kumtoa Makonde.
Sawa.
Hapa tumwambie mke wake, tunampa taarifa.
Sawa. Tupe taarifa. Sawa, tumwambie kwamba serikali saizi muhuri sio 2000 tena ni 5000.
Sio hivyo. Sasa hivyo ndio tutamchomoa Makonde ndani.
Au tumpe taarifa za kutisha, si ndio?
Sio za kutisha. Hapa mimi napiga.
Kwamba Arusha wauliwa. Watano wauliwa, wawili wabakwa.
Si jamani.
Si taarifa inamshtua, inamsisimua.
Sio taarifa hiyo. Yaani hapa ndio mke wake tumwambie hivi kwamba Makonde anatembea na mke wa Mzee Ali. Huyu si atapaniki, atamchomoa nje.
Sasa hiyo haishtui.
Inashtua hiyo.
Makonde ni malaya, yani Makonde kwa malaya ni jadi.
Sawa, ni jari.
Ni kama Msukuma na samaki.
Ni kweli, si ndio?
Tumwambie labda mtoto wao yule pale tumetoa kule tumekuta amegongwa na gari.
Amegongwa.
Sawa.
Sawa, nimependa. Yaani tumwambie au tusimwambie? Tuondoke kama kamficha Makonde, si ndio?
Kama huwezi kusema sawa. Kama huwezi kusema
Au tuondoke?
Mume wangu hayupo jamani, elewa.
Sawa, kuna ujumbe hapa, tuondoke.
Ah, mimi ujumbe nimwambia niachie namba ya simu nitawagaia. Nitawapigia.
Mbona sio muelewa wewe?
au kama una kifua mtu akaenda taarifa. Tunakuogopa, ndio maana tunataka taarifa imfikie mwanaume.
Yaani tutakuwa tu, yaani ngoja.
Ndio maana tunataka tumwambie mwanaume.
Yaani wewe hujatuelewa. Sisi tuna taarifa, sawa?
Ah.
Sisi tuna taarifa ambayo hasa mtu ndio tumpe eti hataki.
Kaa kimya baba, kaa kimya.
Hebu niambie hizo taarifa zinakutana
Bwana,
Kaa kimya.
nini?
hebu mpe taarifa.
Taarifa inabidi aichukue mwanaume mwenye kifua. Wewe unakaa hapa utaiweza?
Una kaba? Kaba unayo, tukubwagie taarifa kwenye huo moyo, kaba unayo?
Nayo.
Unaweza kuhimili taarifa inayokuja. Hii taarifa kama ngumi ya nani? Ya huyu nani Mandonga.
Mandonga yeye na uzito.
Unaweza tukupe?
Naweza.
Una kifua?
Kifua nacho.
Una sio kifua anachochezea Makonde, una kifua cha kuzuia nani taarifa?
Niko lele lele, nipende hizo taarifa.
Mchane.
Okay, mimi nakuchana bila kuogopa. 1 2 3.
Mchane.
Uko tayari?
Chana.
1 2 3 tunayamwaga,
Niambie.
Ya mwage.
sawa? Mtoto wenu kavuka barabara kagongwa na lori, utumbo kule, daftari.
Wapi? Wapi?
Chana vile Kiswahili.
Huyo mtoto anadondokea wapi?
Mimi Makonde sina kitu gani.
Sawa sawa, najua nanidai ila mtoto anagongwa wapi?
Kafa.
Afu anakufa huyu.
Kafa. Hii mbinu tujua lazima uje.
Yaani si lazima uje wewe, mpe Swaiba.
Una nipe hela yangu. Hela yangu ninachotaka ni hela yangu.
Naomba utoe hela Swaiba.
Samani.
Naomba utoe hela Swaiba.
Samani.
Haiwezekani mtu anakudai siku zote.
Napambana juu na chini. Napambana juani, napambana gizani.
Hebu tulia
Kivulini.
Natafuta hiyo hela.
wewe.
Sawa. Kuna muda najinyima sili, sinywi.
Mke wangu jamani.
Kwa muda hata sifanyi mapenzi, najinyima.
Huyu mtu anafikia hatua mpaka kufanya mapenzi.
Sawa. Naishia moja tu, najinyima.
Hebu subiri kwanza. Unaona mtu uko chini hapo?
Tunaomba hela tuondoke bana. Mtu kudondoka sikajitakia mwenyewe.
Mtu yuko chini hapa.
Tulimwambia una kifua akasema nacho.
Anacho.
Una kifua nacho. Unaweza kuzoea taarifa? Naweza. Sasa sikajitakia mwenyewe.
Ila tukaamua tudanganye, tukajua tu lazima uchomoke.
Hebu subiri kwanza nicheki afya ya mtu hapo jamani. Wewe unajua anadai shilingi ngapi huyu?
Sio mtu.
Unajua anadai shilingi ngapi?
Shingapi? Shingapi?
Huyu anadai 2000. Anadai 2000 tu. 2000 ndo anadai huyu. 2000 ya kupiga piga makelele nyumbani hapo.
Swaiba amsha, amsha popo.
Wewe uone mtu yuko chini hapo. Hebu niache kwanza.
Swaiba amsha popo. Bila mbinu hao hawapati.
Huyu unafikiri bila mbinu huyu angetoka ndani huyu?
Mama Side. Mama Side.
Huyo tulimuuliza ana kifua, anasema ana kifua.
Mama Side.
Unaweza kuna nini akasema unaweza.
Ana.
Kumbe kifua hana mwepesi tu, shughuli gani?
Shughuli hamna. Neua.
Kawaida.
Neua. Mtu apumui. Unaona mtu apumui yule? Yule mke wangu apumui. Haya, haya sasa
Yaani Makonde tu una jazba ya bure. Nisikilize.
Sio jaziba, sio jaziba.
Yaani Makonde nisikilize. Nani?
Ndo mbinu za uongozi wetu.
Mama Makonde.
Ndo uongozi tunaoamini huo.
Mama Makonde, nani nisikilize.
Sikia,
Sasa
Ndo uongozi
unasikia?
wewe ngoja nisikilize.
tunaoamini. Mimi niache, tutamfunga. Hivyo sasa tumfunge huyu.
Nisikilize ndugu yangu.
Huyu tunamfunga, kwanza mtishie. Wewe sura yako naikubali, kwa mtishie.
Sio kunitishia, yani hapa nakupa jitu, unasikia wewe?
Yaani Makonde nisikilize. Yaani mimi
Wewe si ndo unapiga piga kelele, wewe si
Uhai, uhai, sema
yaani
ndo unapiga piga kelele.
uhai. Uhai.
Haya, twende ndani.
Mimi kwenye uhai.
Sasa wewe wa nani?
Twende ndani.
Nisikilize Makonde, nisikize kwanza. Nikiwa kama mwenyekiti, nisikilize.
Uhai.
Sawa, sawa.
Uhai.
Nikiwa kwenye
Twende kwanza ndani.
Uhai.
uhai wewe sio umeleta unamdai
Twende ndani.
Uhai.
Yaani sio sasa sio uhai. Swala wewe umeleta kama mimi na sasa Makonde unanipeka wapi na
Uhai. Mimi naheshimu uhai.
Wewe unaenda polisi, twende ndani.
umevaa msuri. Sasa polisi ni huko, hizi polisi ni huko.
Twende kwanza kwa shughulike
Nenda kwanza polisi huko.
Sasa kuna
huko.
Nenda kwanza kwenye jela
polisi gani huko?
Wewe mtu
huko.
Ngoja
amekufa unajua ne.
Nenda kwanza kwenye jela ya mapenzi.
nisikilize. Yaani kama mwenyekiti nisikilize kwanza, nisikilize. Unanisikiza ndugu yangu?
Vua kiwenyekiti.
Naomba niangalie.
Sawa.
Oba, mtumishi Oba.